Miezi 6 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022 kuandaliwa nchini, Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata amewapongeza Wakenya kwa kudumisha amani na umoja wakati wa uchaguzi. Akizungumza katika sherehe ya mwaka mpya mjini Murang'a, Gavana Kang'ata amedokeza kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ulionyesha jinsi Kenya imekomaa kidemokrasia.
Hiyo ndio inaitwa demokrasia ambayo Kenneth Stanley Njindo Matiba na Charles Rubia, watoto wa huku Murang'a, walipigania 1990. Wakaweza kwenda wakasema lazima Kenya iwe multiparty. Tukaweza kuleta demokrasia ambao kwa hivi sasa kama Wakenya tuna enjoy. And therefore as people of Murang'a we are so proud of the contribution we have done to bring democracy in this Republic of Kenya.
Katika chaguzi zilizopita, Kang'ata amesema kuwa rabsha na maandamano yalikuwa yakishuhudiwa kila mara, ila Agosti 9 mwaka 2022 maombi yaliyowasaidia Wakenya kusalia na amani baada ya matokeo ya urais kutangazwa.
Lakini Mungu tulimuomba, tukamuomba, tukamwambia tafadhali tuwe na uchaguzi ambao huna balaa, wale ambao watashindwa waende nyumbani, na kweli Azimio tukaizima wakaenda nyumbani.
Kang'ata amedokeza kuwa amani hii ya uchaguzi ilisaidia haswa wanabiashara kuendeleza shughuli zao za kawaida.
Tuseme ya kwamba kuanzia historia ya hii Kenya yetu tumekuwa na mashida kila wakati tuko na uchaguzi. Wakenya wanaumia, watu wa Murang'a ambao wako Nairobi biashara zao zinakuwa na mashida wakati kuko na election.
Kulingana na Gavana Kang'ata, kuwepo kwa maandamano kunachangia hasara kubwa kwa wafanyabiashara, ila mwaka jana wafanyabiashara katika miji mikubwa ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru walisalia bila hofu.
Tukaonyeshana ya kwamba hapa Kenya hakuna mambo ya deep state. Wewe mwananchi ni wewe ambaye uko na nguvu ya kumchagua yule kiongozi unataka.
Kang'ata amewataka wakazi wa kaunti ya Murang'a kuendelea kuiunga mkono serikali yake ya kaunti ili kuhakikisha kuwa inatimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni.
Na wale ambao tuliingia katika uchaguzi, katika nafasi za uongozi, tunajua ya kwamba tukikosa kumfanyia kazi mtatupeleka nyumbani. Lazima tutie bidii. Tukikosa kutia bidii tutaenda wapi? Nyumbani.
Gavana Kang'ata na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Murang'a hata hivyo wamekumbatia kukosolewa na upinzani, wakidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejikita katika misingi ya kidemokrasia na itazidi kusikiza maoni ya Wakenya.
Government that we are supporting our governor because he's doing a very good job. Kang'ata has got a program that's called Kang'ata Care. Governor witũ no ũmwe wa mbere arĩa matarĩ makona ubaguzi, na sisi tutamshikilia aje hivi, si ndio? Watu wa Murang'a tunakama na nani? Gavana wetu, si ndio? Si mnaona mambo yenye amewafanyia? Ametuletea NHIF, si ndio? Wagonjwa wetu wamekuwa wakikosa kufanyiwa matibabu hapa juu ya kukosa pesa, si ndio? Sasa nataka hivi, miaka 5 tupatie gavana wetu, tusimpatie stress. Ni sawa? Sisi hatupei gavana wetu stress kama watu wa Meru. Tunasikizana? Na niko na uhakika Murang'a MCAs hakuna stress tutapatia gavana wetu, maana anafanya